Habari za wakati huu mtazamaji wa Fupi Media, karibu tuangazie mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Msomaji ni mimi Ramadhani Fupi. Watu wanne wameuawa na wengine zaidi ya 120 kujeruhiwa katika mji wa Sevastopol nchini Urusi kufuatia mlipuko uliosababishwa na makombora yaliyorushwa na jeshi la Ukraine. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni pamoja na watoto 27, akiwemo mtoto wa naibu meya mwenye umri wa miaka 9 Megadi Oledi Agalemo alipokuwa na wazazi wake eneo la ufukweni. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema makombora yaliyotumika katika shambulizi hilo ni makombora ya masafa marefu aina ya ATACMS. Hata hivyo, wizara hiyo imesema jeshi la Urusi ilidungua makombora manne kati ya yaliyorushwa, huku ikidai kuwa Washington na Kiev inahusika katika shambulizi hilo. Shambulizi hilo limekuja mara baada ya shambulizi la awali lililofanywa na wanamgambo wenye silaha katika jimbo la kusini mwa Urusi usiku wa kuamkia leo Jumatatu na kusababisha vifo vya askari 15 na baadhi ya raia akiwemo kasisi wa madhehebu ya Orthodox. Katika picha mbalimbali zilizochapishwa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha picha za watu waliovalia nguo nyeusi wakishambulia kwa kupiga risasi magari kadhaa ya polisi. Kulingana na wachambuzi mbalimbali wa siasa za kimataifa, mzozo huo huenda ukatanuka zaidi na kusababisha kusinyaa kwa hali ya amani na utulivu katika maeneo mbalimbali duniani. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa na makala mbalimbali. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi.